Kwamba hata dabi ikichezwa Simba hana uwezo wa kumfunga Yanga Afrika. Leo nathibitisha ama nakiri kwamba mimi mwenyewe kwa ulimi wangu naamini Yanga akijichanganya kukubali kucheza na Simba kuna kihama kikubwa kitamkuta. Ataumia sana Yanga kwa sababu amepumzika kwa muda mrefu, hajacheza game serious muda mrefu. Simba yupo kwenye moto ambao yani wenyewe Simba moto walionao unawapalia kwamba hawajui bado mchawi ni nani. Kuna muda wanaanza kuulizana labda anayetukwamisha ni benchi la ufundi au linatukwamisha au wachezaji, yani wenyewe bado hawajajua mchawi ni nani. Kwa hiyo ogopa sana timu unayokutana nayo imecharuka kiasi hiki, na ndio maana nasema hata dabi ikichezwa bado naipa nafasi kubwa sasa Simba ya kwenda kumfunga Yanga, tofauti na maneno yote au kauli ambayo nilikuwa naitoa huko nyuma kwamba Yanga alikuwa na nafasi kubwa kumfunga Simba endapo dabi itachezwa.
Mashabiki wa Simba bwana wamekuwa kama wana hofu na kiwango cha Elie Mpanzu. Kama leo aliamua kupotea hivi, naweza tukasema ni uchovu au tayari ameshazoea jiji?
Mwili unataka, akili inakataa, ndicho ambacho tumekiona kwenye dakika 90 za huu mchezo, kwa zile dakika ambazo Elie Mpanzu kacheza. Na tukianza kumhukumu Elie Mpanzu kwenye mechi kuanzia labda za fainali ya kombe la shirikisho, tunaweza tukambomoa tukagundua pia sio mchezaji mzuri kwenye level ambayo tumekuwa tunamuimba. Aliletwa Simba kwa maana ya kwamba ndiye mchezaji atakayeikomboa Simba pindi ambako imekamatwa kwenye msitu mzito na mnyama anatakiwa anyanyuke mabegani aondoke. Cha ajabu Elie Mpanzu hajafanikisha kuibeba Simba kwenye hatua ya fainali. Anakuja kwa kutokea mchezaji kama Joshua Mutale, ghafla tu anakuja kuibeba Simba. Anatokea mchezaji kama Jean Charles Ahoua, kuna muda tunamuona kama mbona ana kitu cha kufanya kwenye hizi mechi na si Elie Mpanzu. So na mechi ya leo kwa kila ambacho amekionesha, naanza kuona mashaka na kiwango chake kama kitakuwa na muendeleo mzuri sana kwa msimu ujao na misimu mingine, kwamba afikie ufalme hata wa Emmanuel Okwi, ndiko ambako napata mashaka. Lakini of course ni mchezaji mzuri, lakini kuna muda Simba anahitaji mchezaji bora zaidi ya Elie Mpanzu kwa kile ambacho amekionyesha kwenye michezo mitatu.
Kwa kumalizia kabisa, kadi nyekundu kwenye fainali, unaamini ilikuwa ndo silaha ambayo Simba ilimnyonga?
Of course Simba alitolewa na mwamuzi kwenye fainali ama alinyimwa kombe na mwamuzi wa mchezo yule. Hakuna binadamu au Mtanzania ambaye aliutazama ule mpira atakataa hiyo kauli, labda ushabiki na utani wa jadi. Ujue kuna wakati mashabiki hawa wa timu hizi mbili wakiwa wanataniana, wewe ukiwasikiliza unahisi kama wanabishana. Kwa hiyo kuna muda tuwaelewe wakati wa utani na wakati wa kubishana. Hawa kwa mfano unaweza kumkuta kiongozi mkubwa wa hiyo timu mojawapo, ukimuuliza kuhusiana na ile fainali ya Simba ukamwambia ile red card kuna namna ambavyo busara ingetumika kwa maamuzi, anakuambia kabisa labda Simba ameonewa naye, naye anaungana kule kule, lakini akitoka mbele za watu ndo anaonesha sasa ule utani wake na kuona kama kitu hakikuwa kama ambavyo ilitakiwa kuwa. Ndicho ambacho kimetokea leo. Mimi nasema ukiangalia hii mechi ya Singida dhidi ya Simba leo, kishabiki utaona Elsasi labda ana makosa kaibeba Simba kawanyima penati Singida, lakini ukiangalia kimpira hakukuwa na penati hata moja kwenye mchezo wa leo.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kadi nyekundu aliyopata mnyama ndani ya Amaan Stadium ndio ilikuwa kitanzi chake.
Ya, alitolewa baada ya kadi nyekundu. Kwa hiyo mwamuzi hakutaka Simba awe bingwa kombe la shirikisho, licha ya kwamba rhythm ya mchezo wenyewe na hata labda yawezekana viongozi wakubwa wa mpira hapa Afrika walikuwa wanatamani Simba awe bingwa, ila mwamuzi sasa ndo changamoto, kumtoa Kagoma akaipoteza Simba yote, wakakosa ubingwa. Kwa hiyo bila shaka red card imeinyima ubingwa Simba wa kombe la shirikisho Afrika.
Bwana, shukrani kwa time yako Farasi.
Asante sana Pablo, ndugu yangu.
Sasa tumalizie kwenye hili. Kwa mchezo wa leo unaleta tafsiri gani kuelekea mchezo ujao? Singida pia anacheza na Simba Sports Club.
Of course nimezungumza mara kadhaa kwa namna ambavyo nimeitazama mechi ya leo. Sioni nafasi yoyote ya kuitetea Singida Black Stars kwenye mechi ya leo kwa namna ambavyo wameshindwa kupata matokeo. Singida Black Stars ni timu ambayo haikucheza mechi ngumu kwa muda mrefu kidogo. Imecheza mechi ya kirafiki na Young Africans. Unaenda kucheza mechi ya kirafiki na Young Africans katikati ambako ligi imesimama, labda mechi hazichezwi. Lengo lako ni nini? Lengo lako ni kwamba unaandaa timu yako kwenda kupambana na Simba, ndio maana unacheza na Young Africans wakupe rhythm ya quality kubwa ambayo Simba nayo. Umepata hiyo game, of course matokeo tukaambiwa Singida alimfunga Yanga 3-2 kitu kama hicho, lakini ameshindwa kutuonesha kwa nini alimfunga Yanga kwenye mechi ya kirafiki, ameshindwa kumfunga leo Simba kwenye mechi ya leo. Kuna wakati tuliona Mazingaombwe tukisema mechi ya Singida na Yanga ilitengenezwa ile ya awali hapa KMC, lakini mimi nasema pia hata hii mechi ya Singida na Simba kuna namna Singida nao wametengenezeka kwa Simba. Uwezo wa wachezaji wa Singida Black Stars isingeweza kufungwa goli moja eti afu nabaki unamlalamikia mwamuzi ndoka kuharibu. Singida ina wachezaji bora sana, tunasema wanaocheza Simba, Yanga na Azam. Timu imetoka kucheza michezo migumu ya fainali miwili, wamechoka.
Unashindwa kuwafunga, basi Singida nao wametengenezwa. Yaani tukikubali kwenye kasumba za timu zetu kutengenezwa, inawezekana hata ukaamini leo Singida pia imetengenezwa. Nabi yule kaja kumchukua labda Dickson Job anaondoka naye au Djigui Diarra ichukue hiyo.
So Faisal.
Faisal ni ngumu sana, lakini Nabi kaja kwenye hii mechi, safari yake kubwa ni mbili tu, Dickson Job ama Djigui Diarra.
Okay.
Lakini kwa Faisal ana upepo wa kwenda nje. Faisal ni hapa hapa Kariakoo.
Unaona muona wapi katika timu za Kariakoo?
Sio namuona wapi mchezaji kashakiri mbele za marafiki zake wa karibu. Faisal anaitaka Simba Sports Club, hataki kwenda Yanga Afrika, na hata Yanga wanafahamu kama Faisal pia hataki kwenda kula, anataka kwenda Simba, ila ushabiki na namna ambavyo vita ya uwamba kwamba kombe pia Faisal kawekwa pia ni moja ya kombe ambalo linapiganiwa na hizi timu, lakini kiuhalisia Simba wanamhitaji zaidi Faisal kuliko Yanga wanavyomhitaji Faisal.
Bwana
Faisal anaipenda na kuitaka Simba kuliko anavyoitaka Yanga. Ukimwona Faisal kaenda Yanga Afrika, ujue ni maisha baada ya mpira ndio alompeleka Yanga Afrika. Lakini kwa kiu na safari ya mpira wetu ulivyo, Faisal safari ni kwenda Msimbazi.
Maana kuna teteso nasema Nabi kashuka kwa ajili ya Faisal.
Kaizer Chiefs wanamhitaji mchezaji kama Faisal, lakini Faisal alishawagomea hiyo taarifa. Labda watu hataki kusema. Faisal alishakiri kwamba hawezi kwenda kucheza South Africa. Faisal ni wa kucheza hapa. Kuna namna ambavyo watu wanatekenya sijui mkataba umruhusu kwenda Simba, hakuna kitu kama hicho, kwa sababu kuna makubwa mengine anaweza akasikika yakafanyika tukaanza kutafutana, lakini tusubiri dirisha la usajili lifunguliwe. Mimi naamini kama mwandishi wa habari, kwa taarifa ambazo mnaendelea kuzifuatilia, asilimia kubwa ni Faisal kwenda kucheza Simba na si Yanga Afrika. Isipokuwa Yanga Afrika ndo anaongoza kwenye kupush Faisal aende Yanga kuliko Simba. Sasa sijui utaelewa mahesabu hayo. Haya.
Nakuelewa vizuri. Mimi nikushukuru sana Farasi wa Vita.
Haya, asante sana ndugu yangu.